Sawa bwana, kwenye usiku wa Asante Mwanahawa ulioandaliwa na dada yetu Zamaradi, tunamwona pia Nana Mapozi.
Toka nje.
Mtoto wa 2000. Sasa mtoto wa 2000 kweli unamjua Mwanahawa?
Mwanao bibi yangu amenilea Zanzibar.
Kumbe unamjua.
Mimi si Mzanzibari,
Ah, kumbe wewe Mzanzibari.
yajulikana kama mimi Mzanzibari
Kwa unamjua vizuri kabisa Mwanahawa.
sana.
Leo bwana ni shughuli yake na umekuja hapa, labda kilichokuvutia haswa, na Mwanahawa ni msanii wa taarabu kwa muda mrefu, labda vitu ambavyo vinakuvutia kwenye sanaa yake ya muziki ni vitu gani?
Taarabu zake anaimba vizuri, anajua kuimba. Ni katika wasanii wa taarabu wa kike namba 1 dunia nzima, yaani yajulikana. Akitoka Mwanawali anakuja kuna Khadija Kopa, Khadija Yusufu, Leila Rashidi, Isha Mashauzi, lakini wa kwanza kabisa ni Mwanawali, ndo mama yao kwenye jamii hii sasa hivi.
Usikati bwana, ulitoa nyimbo bwana Nana Mapozi watoto wa 2000. Vipi mapokezi huko mtaani?
Mapokezi mazuri, nyimbo inapigwa kila kona, na nyimbo nyingine pia wajiandae, ukijana natoa nyimbo nyingine mpya
Unaitwaje?
inaitwa Mtoto wa Mjini, ndo mimi.
Mtoto wa mjini.
Yes.
Mtoto wa mjini anatakiwa aweje?
Yaani ndo mtaisikia hapo inapotoka.
Sasa tupe kidogo zile sifa za mtoto wa mjini.
Yaani mtaisikia hapo. Leo sitaki kuongea sana, leo nina furaha nyingi sana na ipo Mwanawali, mtoto wa 2000 pia kinge leo birthday yangu saa 6 sasa hivi, birthday yangu nimezaliwa leo tarehe 29, miaka 25.
Leo birthday yako. Umetimiza miaka mingapi? Miaka 25 umetimiza.
So 2000 mimi.
Hongera sana. Bwana, kwenye event kama hii watu huwa wanazingatia sana mitoko.
Thank you sana.
Labda wewe unaona pia umewaka sana.
Ni nguo, angalia nguo hii. Bei yako naijua.
Hatari.
Ha.
Shilingi ngapi?
Hii ni milioni 2, inajulikana.
Milioni 2.
Yeah.
Na umeshona kwa design au umenunua tu
Nime designer mabluki crest.
kwa Mabrook? Naona inafanana fanana na eleni hizo ulizovaa.
Yeah, na pochi. Yeah, thank you pochi. Yaani kwa kifupi nimependeza.
Mtoko wako leo kwa ujumla unaweza kuwa umekosti
Sijajisikia tu kuvaa nywele kwa sababu nina nywele mpaka sasa milioni 5. Sijajisikia leo nataka nibadilike kidogo niwe. Mimi si mtoto.
gauni ni milioni 2, mtoko mzima unaweza kuwa umekosti shilingi milioni 5.
Milioni 5 tu.
Sio shida zako.
Ishavukaga siku nyingi huko.
Mtu anaweza akajiuliza Nana Mapozi kwa anafanya biashara gani nao mfanye avae vitu vya gharama.
Ni mwanamuziki, ni msanii, yeah, na biashara zangu hivyo. Hi meneja, hi Kitasa. Kitasa.
Hana unajua.
Jamani. Nisubiri BFF nakuja. Njoo nisubiri.
Unaenda. Kwa bwana, kuna project mpya inakuja wiki ijayo
Yeah, ukija na project yangu mpya inakuja. Mtoto wa 2000 ndo mimi, sina mambamba. Nimekuja kivingine. Na hilo najulikana na nimeambiwa nitoe nyimbo kama 5 hivi 6 ili niende festive. Yeah, kwa hiyo nataka nitoe nyimbo haraka haraka kabla festive haijaisha.
ya Wasafi.
Yes. Kwa hiyo nataka nitoe nyimbo ya pili, then inakuja nyimbo ya tatu, inakuja nyimbo ya 4. Hivyo ni 5, yani nataka nitoe nyimbo kila mwisho wa mwezi. Lakini na mwisho wa mwezi mbali sana. Sababu watoto 2000 nimetoa sasa hivi na kama wiki 2. Hiyo nyingine tena inakuja tena Mtoto wa Mjini, nayo naiachia wiki ijayo. Kuna nyingine tena inakuja tena. Yaani ni vitu vizuri na vingi na watafurahi. Maana kuimba najua.
Tumalizie hapa Nana, sikuchoshe uende ndani ukaangalie shughuli. Wewe ni shabiki mkubwa sana wa Diamond Platnumz. Najua utakuwa unaona hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao na story ni nyingi sana. Comment yako ni ipi kwenye hiki ambacho kinazungumza sana kuhusu ndugu yetu P Diddy?
Unajua comment yangu naona vitu ni vya uongo. Unajua P Diddy anatafuta, mimi nasikia P Diddy kama anatafuta trend kupitia Diamond. Yes. Kwa maana Diamond ni mtu kumzungumzia sasa hivi trend yake ni ndefu. Hao Marekani wote wamtegemea Diamond wafanye trends. Kwa hiyo P Diddy, neno P Diddy yaani kulizungumzia hapa tamata nivunja kamera yenu. Kwa sababu P Diddy ni mtu ambaye mshenzi. Yes. Alafu yule ni mzee au kijana? P Diddy.
Yupo level za kati fulani.
Hapana, nahisi P Diddy mimi ananizaa. Kwa mtoto mkubwa kama mimi, kwa hiyo kama anafanya upumbavu huo, kama anazungumza kama anayafanya kweli, kama anafanya aache. Mimi ni babu yangu ile. Na sio baba yangu, ni babu yangu. Maana mimi mtoto wa 2000 nasikia mtoto mkubwa sio chini ya miaka 30. Kwa hiyo mimi mwanae ananizaa. Kwa hiyo ajirekebishe P Diddy. P Diddy jirekebishe, tabia yako ni mbaya, chafu, hatuipendi kwenye jamii yetu. Kama kweli unafanya tabia hiyo, acha. Alafu mtu kama Diamond kwenye mambo yako kwa mambo yake asimuingize. Diamond
Wale mashabiki ambao wanamsema vibaya kwenye mitandao Diamond kumhusisha na huyo mtu, labda unawaambiaje?
nawaambia wote hawana akili.
Yes. Diamond hawezi kufanyishwa vitu vya ajabu. Hivyo naona vitu vya ajabu ni upumbavu. Kwa hiyo yani ila kitu nilichokiona kila mmoja akaona akifanya trend na Diamond ni inaenda. Kwa hiyo watu wamemzaa hapa Diamond, wasanii wengi wametajwa mambo yanafanya. Ila kwa nini Diamond? Kaona Diamond yani hata sasa hivi una jambo lako, ukimuingiza Diamond jambo litaenda. Diamond ni trend ya mjini. Yes. Kwa Diamond ni trend ya mjini. Kwa hiyo mashabiki wanamng'ang'ania Diamond, Diamond ili ajibu waendelee.
Trend.
Sasa Diamond hawezi kujibu pumbavu, hilo ni upumbavu. P Diddy mtoto mdogo sana. Yaani ni mtu mzima mzee, lakini kwenye game ni mtoto mdogo sana. Yes.
Nana, nenda kamuone bwana shughuli ya mwana Hawa kwanza, afu tutazungumza baadaye.
Ndio hivyo anaondoka na hapa naenda kujizawadia kidogo na pambe zangu na naenda kuenjoy. Leo birthday yangu. Yaani leo ni siku nzuri na enjoy na maisha yangu. Kwa nina furaha.
Ngoja tuje huko huko.
Furaha sio
Ngoja tuje huko huko tujionee. Unaenda wapi?
me designer mabluki crest.
Mama bro. Naona inafanana fanana na eleni hizo ulizovaa.
Yeah, na pochi. Yeah, thank you pochi. Yaani kwa kifupi nimependeza.
Mtoko wako wa leo kwa ujumla unaweza kuwa umekosti.
Sijajisikia tu kuvaa nywele kwa sababu nina nywele mpaka sasa milioni 5. Sijajisikia leo nataka nibadilike kidogo niwe. Mimi si mtoto.
Gauni ni milioni 2, mtoko mzima unaweza kuwa umekosti shilingi milioni 5.
Milioni 5 tu.
Sio shida zako.
Ishavukaga siku nyingi huko.
Mtu anaweza akajiuliza Nana Mapozi kwa anafanya biashara gani nao mfanya avae vitu vya gharama.
Ni mwanamuziki, ni msanii. Yeah, na biashara zangu hivyo. Hi manager, hi Kitasa. Kitasa.
Hana unajua.
Jamani. Nisubiri BFF nakuja. Njoo nisubiri.
Unaenda. Kwa bwana kuna project mpya inakuja wiki ijayo.
Yeah, ukija na project yangu mpya inakuja. Mtoto wa 2000 ndo mimi sina bambamba. Nimekuja kivingine. Na hilo najulikana na nimeambiwa nitoe nyimbo kama 5 hivi 6 ili niende festive. Yeah, kwa hiyo nataka nitoe nyimbo haraka haraka kabla festive haijaisha.
Ya Wasafi.
Yes. Kwa hiyo nataka nitoe nyimbo ya pili, then inakuja nyimbo ya tatu, inakuja nyimbo ya 4. Hivyo ni 5, yani nataka nitoe nyimbo kila mwisho wa mwezi. Lakini naona mwisho wa mwezi mbali sana. Sababu watoto 2000 nimetoa sasa hivi na kama wiki 2. Hiyo nyingine tena inakuja tena mtoto wa mjini nayo naiachia wiki ijayo. Haya, kuna nyingine tena inakuja tena. Yaani ni vitu vizuri na vingi na watafurahi. Maana kuimba najua.
Tumalizie hapa naona zikuchoshe uende ndani ukaangalie shughuli. Wewe ni shabiki mkubwa sana wa Diamond Platnumz. Najua utakuwa unaona hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao na story ni nyingi sana. Comment yako ni ipi kwenye hiki ambacho kinazungumza sana kuhusu ndugu yetu P Diddy?
Unajua comment yangu naona vitu ni vya uongo. Unajua P Diddy anatafuta, mimi nasikia P Diddy kama anatafuta trend kupitia Diamond eh. Yes. Kwa maana Diamond ni mtu ukimzungumzia sasa hivi trend yake ni ndefu. Hao Marekani wote wamtegemea Diamond wafanye trends. Kwa hiyo P Diddy, neno P Diddy yaani.